Yes bana, karibu sana katika review ya Fim Online, na kama kawaida yetu tunakutana kila siku kuweza kujulishana mambo mbalimbali kuhusu innovation mbalimbali ambazo zinakuwa zina trendi ama vitu ambavyo vinazungumziwa duniani sasa hivi. Sasa leo katika review tupo na Tesla Aero, magari ambayo yamekuja kugunduliwa katika mwaka 2024 hivi na kuelekea mwaka 2026 officially CEO wa Tesla anaitwa Elon Musk amesema kwamba anakwenda kuya launch magari ambayo yatakuwa yanapaa. Magari ya kupaa ni magari ambayo yatakuja kufanya revolution katika masuala mazima ya transportation. As you know guys, nimekuletea habari hii uweze kujua kwamba magari ya kupaa, kwa sababu wengi wanajiuliza kwamba sayansi ya magari ambayo yatakuwa yana flying cars, au sio? Na yatakuwa katika mtindo mkubwa wa hali ya umeme. So by the way, karibu sana tukufanya wewe kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili tuweze kuwa pamoja katika kupata changanuzi mbalimbali katika channel yako pendwa kabisa ya FIM Fim Online. Na karibu sana as usual tunakutana kila siku kugiana update mbalimbali, lakini pia kuweza kujua kwamba innovation, I mean vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea duniani. Na kwa siku ya leo nimekuletea uweze kufahamu kuhusu flying cars, magari yanayopaa, yanayotembea kwa kupaa. Yaani ni gari ambalo of course linakuwa katika modification mbili. Ya kwanza itakuwa inatumia barabara ya kawaida, lakini ya pili itakuwa gari hili litakuwa na uwezo wa kufly, I mean kupaa hewani. Sasa wengi wanajiuliza kwamba magari haya asili yake vipi, yatatumikaje, yana uwezo gani, na je yapo katika mfumo wa aina gani? Sasa nitaweza kujulisha, lakini pia nitakujulisha na price, utawezaje kuyapata, na je mwaka gani ambayo yatakuwa official released. Na kama kawaida yetu tunagiana update kuhusu innovation mbalimbali, na kuhusu magari haya ya Tesla Aero ni magari ambayo of course yana feature nyingi. By the way, nizungumzie tu kwamba ni magari ambayo ni game changer. Ni revolution katika masuala ya transportation kwa wale ambao watahitaji urafiki, I mean urahisi katika masuala mazima ya transportation, kwa sababu tunajua kwa nchi kama Marekani, kuna nchi kama vile Dubai, kuna nchi ambayo yameendelea wanahitaji teknolojia kama hii. Na Elon Musk yeye ni game changers katika masuala mazima ya innovation, na aliweza kutuambia kwamba ifikapo mwaka 2030 the future is coming. Na right now tumeona kwamba amekuja na innovation nyingine mpya akizungumzia masuala mazima ya Tesla Aero flying cars. Tumeona amefanya magari ya umeme, electricity vehicle, lakini pia akazungumzia magari ya electricity vehicle, lakini pia kuna masuala ya self driving, magari ambayo yanajiendesha yenyewe kupitia GPS. But right now guys, amekuja na magari ya kupaa. So magari ya flying cars ni gari ambazo zitakuwa na uwezo binafsi, zenyewe zitaji remote, zitakuwa zinapaa. Kwa hiyo katika nchi ambazo zina bumper to bumper traffic, zile traffic kubwa, heavy traffic, so magari haya yatakuja na kuwa katika modification ambayo yataweza kupaa yenyewe na kufanya urahisishaji. Sasa je, kipi ambacho kipo ndani ya magari haya? Cha kwanza kuna betri zenye nguvu. Zitakuwa na betri ambazo zitakuwa na power ya umeme, electricity power, lakini pia hizi gari zitakuwa zimetengenezewa satellite yake binafsi. Kwa hiyo ni gari ambazo modification yake itakuwa ni very proper, lakini pia zitakuwa na nguvu ambayo kufanana na hizi ndege za kawaida hizi private jet, some stuff like that, lakini pia itakuwa na mfanano wa hizi aeroplane. Kwa hiyo zitakuwa na satellite yake. Kwa hiyo watumiaji watakuwa wana uwezo wa kuenjoy kwenye zile bumper to bumper traffic, vitu kama hivyo, katika zile I mean, katika sehemu ambazo zina mzunguko mkubwa sana wa watu au kuna jam kubwa. Kwa hiyo gari hizi zitakuwa automatically zimekuwa set up na utaweza kuitumia katika kuirusha na kuweza kurahisisha ile safari yako. Kwa hiyo ni innovation ambayo inakuja, japo imeweza kuzua migogoro sehemu mbalimbali. Wapo ambao wana comment wakasema kwamba huweza ikasababisha ajali nyingi. Kwa hiyo systematically bado watu hawajajua kwamba itawezaje kuepuka hizi accident na vitu kama hivyo. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje kuhusu innovation ambayo tayari imeshaweza kufanywa na mwanasayansi huyu mashuhuri, mmiliki wa SpaceX pamoja na Hizi wanaita Tesla Company na vitu kama hivyo. So guys, leo tumekujuza kuhusu swala hili, lakini pia usisahau kutufuatilia katika channel yako pendwa kabisa ya Fim Online kupata habari mubashara kabisa na update ambazo zitakuwa zinakupa wewe mtazamaji maarifa. So guys, niseme tu kwamba kwa heri na tuonane tena baadaye. Bye bye.